Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Na mtazamaji, karibu kwenye meza ya magazeti. Ni asubuhi nyingine nzuri kabisa. Kama kawaida uko nami Leila Mary, mwindi wa plastiki, lakini siko peke yangu. Kuna Mr. Tai hapa, Victor Ford pamoja na Mkunga Abdul Mkenge na Kigoli. Vipi jamani za asubuhi?
Safi.
Si tuko poa ingawa tumelowa.
Salama.
Mbona mmejikunyata kunyata? Mbona huyu kaka hivi,
Hali ni tete,
No, nadhani hali ya hewa
huyu kaka hivi?
Huko nje ni hatari.
unaiona. Hali ya hewa unaiona.
Eh.
lazima utetemeke kwanza.
Kwa mtu ambaye anakaa tu labda ameamka na amefungua simu yake anatazama, anaweza kudhani hali ya hewa nje ni nzuri, lakini kiukweli hali ya hewa ni mbaya.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mvua inanyesha kiasi ambacho
Na kwa watu ambao wanafanya kazi maeneo ya mijini, tuwapongeze wale waliowahi kununua magari.
ya ndio changamoto zaidi.
Lakini kwa wakulima ni sherehe, si ndio?
Waliwaza mbali.
Eh?
Kwa wakulima si ndio sherehe?
Kwa wakulima ni sherehe.
Wakulima Dar es Salaam unatoa wapi?
Sasa kama inatakiwa inyeshe huko.
Sio hapa kwetu.
Itigi.
Sasa unasema mambo ya wakulima huko Posta. Wakulima Itigi huko wapi Manyoni,
Mm.
Naam.
Simanjiro.
Na mtazamaji, moja kwa moja tuende tukaangalie magazeti tuliokuwa nayo leo. Ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini tuna Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na Mwananchi Tanzania.
Mm.
Lakini kwenye upande wa michezo na burudani tuna
Mwana Sports pamoja na Champion.
Yes. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Nipashe. Hapa kuna habari inasema ripoti ya uchunguzi daa hatarini. Dampo tegemeo laja, madudu watendaji mpakuataka aambulia buku kwa siku.
Hebu rudia kusoma hicho kichwa cha habari.
Yaani ni hivi, ripoti ya uchunguzi Dar es Salaam hapa tuko hatarini.
Mm. Mm. Ripoti ya uchunguzi hapa kwetu hapa. Mm.
Dampo tegemeo laja, ishi hapo.
Mm. Mm.
Madudu watendaji mpakua taka aambulia buku kwa siku.
Mm. Mm.
Buku unaijua?
Na buku ni shilingi 1000.
Nguvu ya buku.
1000.
Mkenge na mwendo wa plastiki, tukubaliane kwamba Dar es Salaam tuna vyanzo mbalimbali vya madampo,
Ni kweli?
Ndio.
lakini kuna dampo ambalo ndo tegemezi ambalo lipo pale Pugu Kinyamwezi.
Ndio.
Ukiangalia lile eneo la pale ni eneo lililozungukwa na jamii mbalimbali za Watanzania. Ushanielewa? Lakini kumbuka watu ambao wanadili na yale matakataka pale ndani ni wananchi ambao wanapata ajira pale.
Ndio.
Kwa nini tunazungumza madudu? Dudu la kwanza, lile eneo huwa linatoa harufu.
Nini hebu rudia kwanza?
Naona Kigoli umeguna kidogo.
Nini la kwanza?
Hayo madudu ambayo mwananchi anazungumzia.
Umeyataja kwa wingi. Taja kwa uchache nini?
Dudu la kwanza.
Tuendelee.
Dudu la kwanza, lile eneo huwa linatoa harufu na zile takataka za harufu inabidi wachimbe wazifukie, ushanielewa? Hawafanyi hivyo. La pili ni eneo ambalo inabidi
Dudu la pili hilo.
lifanyiwe fumigation, sijui tunaelewana, ili nzi wasizagae pale.
Ndio. Wasizagae.
Ukifika eneo lile Mkenge, Mkunga, utakuta watu wanakula ndani ya neti kwa sababu ya nzi waliopo pale. Uwezi
Wanaogopa magonjwa ya mlipuko na hatari ya kupata. Kwa hiyo hii hatari ni kupata
Dudu la tatu.
Dudu la mwisho
La tatu, dudu la tatu.
ni hiyo buku.
Hiyo buku.
hiyo buku. Kwa hiyo hawastahili kupata hii buku.
Uwezi ukampa mtu buku ambaye anakaa kwenye mazingira yenye harufu.
Anahatarisha maisha yake kwa sababu hapo kuna magonjwa pia.
Ndio.
Na kuna taarifa nyingine hapa inayosema Dr. Slaa ashtuka kasi usajili wa vyama vipya vya siasa. Adai ni mbinu kudhibiti upinzani 2025 mwaka
Kwamba watu wagawana wapiga kura.
2025 ACT Wazalendo yataka sheria ya madini imulikwe.
Imulikwe. Unajua Mkenge, rudi kwenye ile habari ya silaha. Wanasema umoja ni nguvu, utengano
Ni
Ni udhaifu.
Kwa nini turuhusiwe kusajili? Kwa nini waruhusiwe?
Mimi nafikiria Dr. Slaa ni mtu ambaye ana akili nyingi, lakini pia ni msomi. Unajua?
Ndio.
Unajua ile tunaenda labda kwenye uchaguzi tu wa kawaida. Labda tunajua pale watu ambao ni wanapewa nafasi kubwa kushinda ni Victor na Leila. Lakini Victor anakuja na mpango kazi wake. Betha na Mkenge, nendeni na nyinyi muombe kula. Unadhani ile kwa nini? Hiyo ni kwenda kuzigawa zile kula.
Yaani isionekane labda Victor anachuana na Leila.
Mpunga una kitu.
Na Leila.
Kwa hiyo zile kura inabidi zigawanywe gawanywe. Kwa hiyo mwisho wa siku labda kama shinda, lakini kwa asilimia 30.
Eh.
Mhm.
Mm.
Zile asilimia 70 nyingine
Sawa sawa.
Mm.
Zimegawiwa.
zimekatika katika, mara ukachukua 4 au 3 ngapi, lakini mshindi asilimia 30.
Eh. Eh.
Na kuna taarifa hapa inasema Mwinyi akemea wanachama wa CCM kutukana viongozi wao.
Aise. Mm.
Taarifa hii mtazamaji utaikuta katika ukurasa wa 17 ndani ya gazeti la Nipashe. Lakini kuna vionjo vya habari hapa inasema serikali yatumia mamilioni ununuzi vifaa wanafunzi wahitaji maalum.
Mm. Mm.
Taarifa nzuri, taarifa nzuri kwa
Mm.
Ndio.
sababu watu ni tunaishi nao katika jamii yetu.
Mm.
Of course wana changamoto nyingi, unajua.
Mm.
Watu wanawakebehi, kuna muda mwingine ama muda mwingine kwenye madaladala mtu labda anashindwa kumpisha kwenye siti, lakini unaweza kushangaa ni huyu hajaomba kwa hivi, unajua
Mm. Mm. Mm.
Na ni siku zote ni watu ambao wanaonekana katika jamii ni watu wanakumbukwa mwisho.
kabisa kabisa. Kwa hiyo serikali inapotoka na kuja na taarifa namna hiyo, kwangu mimi
Mm.
Sawa.
Mkeenge na Leila pamoja na Kigoli, mi kwangu naweza nikawa na jicho la tofauti.
Ndio. Mhm.
Serikali kila mwaka inafanya juhudi mbalimbali kuhakikisha jamii inaenda na maendeleo sawa, yaani hakuna cha walemavu, hakuna cha watu ambao wako katika kundi la kawaida.
Ndio.
ambao unaamini,
Lakini je, hivi vitu ambavyo serikali inagharamia kwa ajili ya kuwafikia watu wenye uhitaji vinafika huko maeneo stahiki?
of course hilo nalo ndio swali.
Hilo ni swali ambalo Kigoli inabidi tujiulize. Nimesoma kwenye shule yangu, mfano pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tuna mwanafunzi mmoja ambaye yeye ana uoni hafifu, lakini kuna muda anaweza akaingia kwenye mtihani baadhi ya vitendea
Ndio.
Majibu.
kazi, yani unajua wale wanafanya kwa nukta nundu, unakuta
Havipo.
Mm.
mwalimu alikuwa afahamu hilo.
Nukta nundu.
Kwa vifaa vinaweza vikawa vinagharamiwa na serikali vinakuja, swala la kujiuliza vinafika kuna
Lakini vinafika kwa wahusika.
Hilo nalo ni swali, inabidi tuliache kama hivyo kidogo kidogo.
Habari Leo na taarifa gani?
Mm.
Naweka kando gazeti la Nipashe, kuna Habari Leo hapa.
Mm.
Lubanga asifu ujasiri wa Samia.
Mm.
Asema ni jambo sahihi kuruhusu mikutano. Asimulia changamoto kifo cha Nyerere, walipanga kumzika da.
Mm.
Taarifa hii utaikuta katika ukurasa wa 4.
Mimi bwana, ngoja
Nadhani hii ilikuwa ni mahojiano maalum.
yani kwanza ni wasifu Habari Leo.
Mm.
Nadhani ni mtu wa tatu.
Ndio.
Ni mtu wa tatu.
Mm.
Tuliona kuna mama wiki iliyopita.
Nani
Mongela.
Hapana, ni Mongela.
Mongela,
Mongela.
Mama
Gertrude Mongela.
Gertrude Mongela.
Mongela.
Nikaona kuna mzee mmoja nao ameenda kumuhoji akamzungumzia issue ya katiba mpya.
Mm, mm, mm.
Amesema anamfurahia mama ameruhusu issue ya katiba mpya, na amesema tu watu wanapaswa kwenda kutoa maoni, na huyu ni mtu wa tatu.
Mm.
Kwa hiyo ni idea nzuri ambayo wanaifanya, kwa sababu ukisubiri story ambazo kila mmoja anafanya ni
Mm. Mm.
Ndio.
changamoto.
Mm.
Lakini kwenda na kumhoji mtu, mnazungumza naye, anawapa vitu vingi zaidi, na inakuwa ni story mnakuwa ya kwenu peke yenu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi nafurahia.
Ndio.
Mm.
Na mtazamaji, ukiangalia gazeti hili la Habari Leo hapa katika ukurasa wa mbele utaona kuna habari picha inamuonyesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akisalimiana na Mwadhama Poli
Mm. Mm.
Kardinali Pengo.
Kardinali Pengo wakati wa misa takatifu ya kipaimara iliyofanyika parokia ya Mtakatifu Petro Oysterbay Dar es Salaam jana.
Mm.
Mbona unacheka Mr. Tai?
Nimekumbuka kitu Kigoli, ukisikia Kardinali Pengo unahisi ni mtu fulani mtata hivi.
Pengo. Tata sana.
Au muwango ama ni
Eh.
Tuendelee Leila.
Yani, na kuna taarifa hapa inasema
Itakuwa alikuwa anapata kipaimara.
Mm.
watu 25 waliokunywa pombe msibani walazwa.
Mm. Mm.
pombe au pombe, kiufupi pombe yao hawana.
Pombe gani hayo? Pombe hawana.
Hivi msibani watu wanakunywaga pombe?
Kuna
Wewe umeenda kwenye misiba ya Kristo.
Asi katika
Misiba ya Kristo ni yani
ni shangwe
wana mila.
mnaambiwa mnafurahia maisha yake.
Mimi nataka shahidi wa kwanza Mr. Tai hapa ni mtu kutoka Mbeya, na napata taarifa mara nyingi sana watu wa Mbeya ikifika siku za msiba huwa wanapiga pombe.
Mbeya. Mm. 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 Kule kwetu sisi Mbeya msiba ni sherehe kama sherehe nyingine, kwa sababu binadamu ana sherehe tatu, tunakubaliana hivyo, kuna kuzaliwa
Ni kweli wana
Kuzaliwa,
Kuzaliwa, kuoa,
kuoa,
kuoa na
kuolewa na kufa.
kuolewa na kufa.
na kufa, si ndio? Hiyo kule Mbeya wanaitendea haki na kunakuwa na watani wale Mkeenge, Leila, mtafika
Basi mimi nilishangaa sana.
Mimi mwenyewe nimeshangaa.
pale mnamtania Mr. Tai nini, ili nisiwe na huzuni.
Ni kama mnazodoana hivi.
Na naweka kando gazeti la
Mwanamke
Lakini
Habari
hapo
kuna story imenifurahisha hapo.
Leo.
Eh.
Dr.
Yani
Gwajima amefurahia mwanamama Na ile ndege aliyoishusha.
Mm. Mm.
Ni kweli kabisa.
Kushusha ndege sio mchezo.
Sio mchezo kweli.
Mm.
Yaani kushusha ndege ukiingia pale mbele ukiona pale na ukiambiwa bwana Ligoma limetoka Marekani limekuja Dar es Salaam, sio
Mm. Mm.
Tunaona kabisa jinsi nchi yetu inafanya jitihada kubwa za kuleta usawa wa kijinsia.
mchezo. Ndio.
Mm.
Zamani hivi vitu vilikuwa hakuna.
Ah, kabisa kabisa kabisa.
Mwanamke hata kufanya tu kazi za kawaida mna nini aaminiwe kurusha ndege kutoka nchi fulani bara lingine kuja bara lingine.
Na pia kwa Tanzania tunajivunia sana mabinti. Mkenge, tukae kwa tahadhari kubwa sana. Kwa miaka ijayo kizazi cha vijana hawa kita vanish.
Tena katika
Kitakuwa ni kizazi kilichopotea kwa sababu watoto wa kike wamekuwa empowered sana.
Kabisa.
Tukirudi nyuma, hata jeshi la ulinzi wa Tanzania lilijivunia binti wa kwanza kurusha ndege ya vita.
Ndio.
Ushanielewa? Ni binti, hamna mtoto wa kiume.
Ndio.
Mkenge, wewe ulivyokuwa mtoto ulikuwa unawaza, mimi nikija kuwa mkubwa niwe rubani. Ukiulizwa utaka kuwa nani, kuwa rubani.
Lakini ukitazama hata Gaddafi, walinzi wake pia nao walikuwa
Ndio. Walikuwa
Wanawake.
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 Na Mkenge, nishawahi kusikia mara nyingi unasema miongoni mwa mataifa ambayo yalifanikiwa vitani walitanguliza nani?
Hivi nili Mr. Tai. Wanawake mbele.
Mbele atanguliza wanawake.
Wanawake.
Mr. Tai hapo
Wanawake vitani walikuwa ni watu wa kwenye mkakati. Taifa lolote ambalo lilipoteza vita, lilipoteza mechi, labda katika uwanja wa vita, wapinzani mbele wanatanguliza wanawake.
Ndio.
Wanawake.
Ndio, na nilipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Gwajima, nikaona kwamba anawaambia nyie wazazi ambao hampeleki watoto wenu wa kike shule, fanyeni mpeleke.
Mm. Mm.
Si mnamuona rubani huyo? Tunaweka kando gazeti hili la Habari Leo.
Tangulize wanawake. Mm.
Tunakuja kwenye Mwananchi Tanzania.
Mm. Mhm, kunani huko?
Mbona umemeza mate kidogo?
Mbona mguno?
Nimeweza kidogo mate afu navuta kidogo na pumzi.
Mm.
Haya, shusha pumzi.
Yanga yajenga heshima Afrika.
Heshima ipi?
Mimi nadhani hiyo taarifa tutaikuta huko kwenye Mwanaspoti.
Sio kwenye Mwanaspoti.
Heshima ya kwanza mwananchi kampa. Kamweka mbele Yanga.
Taarifa hii samani. Taarifa hii utaikuta katika ukurasa wa 28 ndani ya gazeti la Mwananchi. Tukiangalia hapa taarifa nyingine ni Mwinyi aonya viongozi CCM. Tushaipitia hiyo.
Yeah.
Viongozi ni watu ambao wanatakiwa waheshimiane ili waweze kufanya kazi vizuri.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Mm.
Wazazi wahoji teuzi kidato cha 5.
Mm.
Hawa ni wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 walioteuliwa.
Ni wanafunzi ambao
Waliochaguliwa kwenda kidato cha 5.
Na taarifa hii utaikuta katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Mwananchi. Lakini tumalizie hapa Tanga Cement ya muibua Jaji Mihayo. Taarifa hii utaikuta katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Mwananchi. Sasa moja kwa moja twende kwa Kigori. Atuambie nini kilichojiri kwenye upande wa michezo na burudani.
Naam, Leila Mele, kijiti nimekipokea vyema kabisa, tena tukaangazie magazeti ya michezo.
Kijiti umekipokea vyema.
kakipokea vyema kabisa na anaenda kuangalia
Nimekipokea vyema kabisa.
Hii unajua leo nimekuja na maneno mazito mazito.
kurasa za michezo. Hatari.
Huyu kaja na dudu.
Kwani
Wewe kijiti umekipokea vyema. Haya tuendelee.
Na mwana michezo hapa ni gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani.
Na burudani.
Habari kubwa kabisa ambayo imekorezwa kwa maandishi ya kijani na njano kama ambavyo inaonekana hapa.
Mm.
Mkunga nasema siri chozi la Nabi, siri ya chozi la Nabi.
Mm.
La Nabi.
Yeah.
Siri.
Ina
Ngoja nikumalizie Mkenge anakwambia asimulia kila kitu, amtaja Samia, Yanga yaitwa Ikulu.
Mm.
watu leo wanaenda kupiga mpunga na mama leo kwa sababu wanamsikia mama kutokea mbali, wanapata salamu zake kutokea mbali, lakini leo mama atakaa na wewe ndo Mayele na kuona ukifanya shughuli zako afu natetema, wewe ndo Kisinda.
Mm. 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 Mm, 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 mm. Una Mm, mm.
Kwa hiyo leo Yanga wana hiyo nafasi, na tusidanganyane, huwezi kupata nafasi ya kwenda Ikulu
Mm.
Kabisa.
pasipo kufanya kitu.
Mm.
Kabisa.
Yaani haiwezekani. Labda kama utaitwa Ikulu, labda rais ni rafiki yako, bwana Mkenge, hem kesho njoo tuongee.
Mm. Mm. Mm.
Yaani
Hiyo sio official. Mtaenda mtapiga stori zenu za kawaida, basi poa poa hivyo.
Na huwezi kuingia kama una kibali maalum.
Yaani
Si ndio iko? Yaani ndo nasemea.
Na Ikulu ni sehemu takatifu.
ukiangalia tu kwamba ukiangalia tu rais ana mambo mengi ya kufanya, ofisi yake ina mambo mengi ya kufanya.
Ikulu sehemu patakatifu. Yeah.
Kwa hiyo mpaka imesimamisha hizo shughuli ili kukutana tu na Yanga,
Shughuli zote ili tu
Of course
maana
kukutana na Yanga.
Yanga wamefanya kitu na mimi nimeelewa hata hao mwananchi ambao wameweka kwenye front page
ipo jambo.
Mm.
hawajawahi kwa bahati mbaya.
Mm. Lakini Mkeyenge, wapinzani wa Yanga watani Wamekuwa wakibeza matokeo ya Yanga.
Timu yeah.
Wamekuwa wakibeza.
Of course mimi nawaelewa. Yaani ujue kilichopo Victor ni kitu kimoja. Mtu anasifiwa kwa kushinda, sio kwa kushindwa. Unajua? Kwa sababu kama unakumbuka, mimi nimeelewa hata kipindi kile mashabiki wa Yanga walivyowazodoa hata mashabiki wa Simba. Kwa sababu kama ulichokiona jana kwa mashabiki wa Yanga kwenda kujaa pale uwanja ndege wa Mwalimu Nyerere. Kilitokea Simba kutoka kufungwa na nani wale Wydad. Unajua?
Ndio.
Yaani sawa tumeona mmepambana dakika 90 mmeenda kwenye penalti mmetolewa. Lakini mashabiki yani tumeshiba kwa tulichokiona kwamba hatuna deni na nyinyi. Lakini sio kitu cha kujisifu kwa sababu sisi tunapaswa kushinda. Yaani hatupaswi kufurahia kufungwa.
Sasa wanasema kwamba Yanga amecheza na kibonde. Ushanielewa? Yaani ushindi ambao umeupata Yanga haufanani na ule ambao waliutegemea wao.
Siamini kwa sababu Mimi
wapinzani hao. Kigoli nadhani umesikia kijiweni.
Of course ni maneno ambayo yapo, ni maneno ambayo yapo, lakini
mpaka kwenda kukutana na Yanga tayari nao pia ni wazuri.
Of course.
Mpaka kufika finali.
Yaani mimi kinachonishangaza ni watu, of course naelewa watu wana hiyo passion na timu zao, lakini kujaa kwenda kupokea watu walioshinda. I don't know. Simba alianzisha siku zile mechi yao dhidi ya kufungwa Wydad, na jana Yanga wameenda pale Matarumbeta azifu wao ndo mabingwa. Of course na mimi nafurahia kuona watu wanahamasika dhidi ya timu zao, unajua, lakini tunapaswa kushinda ili tukienda pale, yani ile furaha iwe pro. Yeah.
Habari nyingine inasema kwamba dili la Luis Miquissone Simba la noga, mabosi wasubiri makipa watatu mezani.
Makipa watatu.
Usajili huo.
Usajili unasema msimu wa embe nyani huwa kondi.
Anatoka shavu.
Msimu wa embe nyani ya kondi anadandia tu matawi kutoka tawili, kadanki tawi lile, unajua? Tunaelekea kwenye kipindi cha usajili. Kipindi cha usajili ni kipindi ambacho watu ambao wanakuwa ni wanufaika zaidi ni wachezaji. Kwa sababu dili zinakuja, mipunga inaongezeka. Hivi leo mtu kama Mayele, yani Mayele tu ana goli 16 katika ligi kuu NBC. Ana goli 7, mfungaji bora wa mashindano ya shirikisho. Yaani sasa hivi Mayele anachokifanya simu yake anatakiwa iwe na chaji tu. Kwa sababu simu zitaita. Na nadhani kwa nini? Kwa sababu ni kipindi cha usajili.
Iwe na chaji kama haipatikani.
Sasa kama simu Mayele haipatikani, sasa hapo ni kwa pazito. Ndio kuna kauli inasema ile. Ukiona nini?
Kilemba kina matope.
Kilemba kina matope. Msuli hautamaniki.
Mkunga, kuna waandishi ambao wamemwandika Mayele wakisema kwamba yeye amekuwa pere kwa hapa Tanzania.
Na sio mwandishi bwana, wewe sema sio wako.
Mkunga bwana, kuna habari hapo nasema mechi ijayo Mbeya City dhidi ya Yanga kesho Jumanne saa 10 jioni. Yanga bado na kibarua kizito pia. Ukiangalia wachezaji hawajapumzika.
Ya ratiba ndio inabana hivyo kwa sababu inapaswa mpaka kufikia Jumapili kama ya jana. Michezo yote ya ligi imeshamalizika kwa sababu Yanga na mechi hiyo
ya Mbeya
City, afu ana mechi nyingine ya ukabidhi wa kikombe. Afu tutokapo Jumatatu tarehe 12 tutakuwepo Tanga pale kwenye FA.
FA
Champion inasemaje?
Gazeti Champion inasema baada ya kukosa kombe Nabi atangaza kiama Bongo.
Kiama.
Nzito kwa mashabiki.
Sasa Nabi atangaza kiama. Nabi ni kama atakaue mende kutumia nyundo. Mende anakiwa unambinya tu hivi na kidole kimoja na kufa.
Mkunga, una maana gani?
Kwa maana gani Mkunga?
Tayari Yanga sasa mabingwa wa ligi, labda atangaze kiama kuelekea kwenye mechi ya finali hiyo, labda hiyo kutangaza kiama kwenye mechi ya finali dhidi ya Azam. Lakini usema Nabi atangaza kiama, anataka kumuua mende kutumia nyundo. Wakati mende unambinya tu hivi
Atabinywa hivi.
Kana kidole gumba iko unambinya tu.
Hata wengine wanakufa hata na kidole. Kuna vile vimende vidogo dogo vile.
Unambinya tu. Sasa nyundo ndende hapana.
Mkunga, usidharau mnazi kwa embe la msimu.
Hapana wewe. Wasako mabingwa bwana hao, labda kombe hilo la FA. Na atangaza kiama, labda sema Nabi atangazia kiama Azam. Na ndio watu wanaenda kukutana nao.
Habari nyingine Mkunga anasema hasira zote kwa Azam FC. Basi ukubwa maundano wa taarifa hiyo utaipata katika gazeti la Champion. Mtazamaji wa Manara TV, niweke nukta hapo kwenye upande wa michezo, kijiti na kirudisha kwa Leila Meli Mwindi wa plastiki.
Na kwenye meza ya magazeti mpaka hapa tumefika mwisho na leo tulikuwa na gazeti la Mwananchi Tanzania, Habari Leo, Nipashe, lakini kwenye michezo na burudani tulikuwa na gazeti la Champion pamoja na Mwanaspoti. Kwa niaba ya wote waliofanikisha meza ya magazeti asubuhi hii ya leo, mimi naitwa Leila Mary. Tafadhali endelea kucomment, kulike na kusubscribe channel yetu.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.